Kitabu cha Luka 17 kuanzia ubeti wa 11 19. Oh, haleluya. Ilikania kutunga muvea no kakutunga muvea ngoya kwa yuso wetu ni kutunga muvea. Oh, haleluya. Thank you Jesus. Nataka tu kunena kuhusu kushukuru. Bwana asifiwe. Alipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Hey Yesu, Bwana mkubwa, turehemu." Wao alipoona kwamba amepona, alirudi huko akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifundifundi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakasika wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuona warudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enda zako, imani yako imekuokoa. Jumbe kichwa chake, be the one to give thanks. Bwana asifiwe. Be the one to give thanks. Kuwa wewe tu ndio utapeana shukrani. Maandiko inasema ya kwamba wakati Yesu alikuwa katika huduma, alikutana na wakoma hawa 10, na walipogundua kwamba ni mwana wa Mungu anapita, walipaza sauti wakamulilia, wakamwambia, ewe Bwana, turehemu. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu hakusita kuwatendea muujiza. Akawaambia, enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Na maandiko inasema ya kwamba wakati walikuwa wanatembea na kuelekea, wakatakasika. Praise the name of Jesus. Lakini kulikuwa na Msamaria pale ambao waliona, he, ukoma umeniondokea. Akarudi kwa Yesu, akainama kifundifundi na akamshukuru Bwana. Hii inatuonesha ya kwamba katika dunia ambayo tunaishi, na ndiyo maana maandiko haya yako hapa tuyasome kama siku ya leo. You can see the percentage ambao watu wale ambao wako na shukrani. Tukichukua hii watu 10, 90% hawakuona haja baada ya kutakasika, baada ya kuponywa ukoma, hawakuona haja ya kurudi kusema asante. Then 10% ama huyu mmoja anawakilisha asilimia 10. 10% ndiye alirudi akamwambia Bwana, mimi nimepona. Akaanguka kifundifundi miguuni pa Yesu, akamshukuru, akamwambia kiboya kaita. Bwana asifiwe. Wale ambao hamjui ugonjwa wa ukoma ni wa aina gani, ni ugonjwa wa kuambukizana, ni ugonjwa ambao unaenda ukikata ukikata ukikata, ni ugonjwa mbaya. Na tumwambie Bwana ni asante. Hakuna haja kulalamika. Many of us sometimes we murmur a lot. Na wakati tunalalamika pasipo kujua, tunaalika uwepo wa kishetani. Praise the name of Jesus. Kama wewe ni mtu wa kulalamika siku ya leo, usilalamike. Ni kwa sababu wakati unamwambia Bwana hujanitendea, hujanitendea, unalalamika, shetani anasikia. Na hayo malalamiko yako atakuaccuse nayo. Atakupeleka mbele ya Bwana. Aseme, na wewe si unasema huyu ameokoka? Si wewe ulimponya? Mbona analalamika? Tutoe malalamiko katika mioyo yetu na tuone yale ambayo Bwana ametenda. Nikiwa na wasiwasi tu nikitetemeka, Bwana akaniambia ya kwamba nimekuita na mimi ndiye Mungu wako. Nikaenda nikachapa injili, watu wakainuka wakashangilia, wakasema Mungu ambaye ameokoa huyu mtumishi, hii ujumbe ilikuwa isitufikie. Mara nyingine pengine tumehusika katika ajali, mipango ilikuwa ya kutusambaratisha, lakini tuko hapa katika kilele, hatujakufa, tuko hapa kutangaza Yesu ni Bwana.
Praise the name of Jesus. We cannot afford to murmur. Kawa na giza, sema giza. Giza ikatanda, tukalia na kukawa na kilio kingi sana. Ungeshika hivi, ungeshika huzuni hivi na mkono, lakini Mungu ni nani? Licha ya hayo yote, Mungu hajatuachilia na hatatuachilia. Mungu hajatuachilia. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Tulikuwa tumeshikamana na askofu kiasi ya kwamba unamuona ni kama anaingia ibada katika siku ya Jumapili. Ilikuwa giza, lakini Bwana ametuponya. Bwana asifiwe. Na wale ambao wamesalia bado hawajapona, Bwana atatuponya, ni kwa sababu yeye ni Mungu. Praise the name of Jesus. Kitu moja ninaposhukuru Mungu siku ya leo, kitu moja ninapenda na askofu. Wakati mtu ameondoka tunasema rest in peace. Hata hivyo askofu aliishi kwa peace. Praise the name of Jesus. Aliishi kwa amani na akapumzika kwa amani. Missing. Hata wakati unasema anga nothing missing. Wewe kile ulipokea kipokee na shukrani. Usianze kuhangaika, kuhangaika, anga Christmas imefika, anga watu wangu githeri, hata githeri ni chakula. Mpe Bwana utukufu. Praise the name of Jesus. Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote. Na kitu ambacho kina nistua na Mungu ni kwamba mwaka unaisha, hakuna bill unaletewa ya oxygen. Hakuna. Nothing. Uko pale, na ukitaka kujua kwamba niulize oxygen. The other day Kenan ametolewa mother akapelekwa akawekwa kwa oxygen. Alikaa siku karibu wiki moja. Nikaletewa bili ya shilingi zaidi ya 100,100. Na ni siku tu. Bwana apewe sifa. Hakuna bili. Tunafuta hewa safi. Praise the name of Jesus. Nikwambia mpendo, siku ya leo Mungu akikufungulia wale watu mwaka huu walisimama kinyume na wewe, wakati mwingine hata ungeweza kutembea, ni kutetemeka, lakini Bwana aliwafunika akawashughulikia, na ndiyo maana umefika hapa. Praise the name of Jesus. Ukatembea na magari, tumeona watu wakiangamia katika ajali, lakini wewe umeenda Nairobi na umerudi ukiwa salama. Mpe Bwana utukufu. Praise the name of Jesus. Tumeona wengine wakifungiwa hata manyumba, hawana rent, lakini wewe yako umelipa, lakini wewe unakaa kwako. Mpatie Bwana utukufu. Praise the name of Jesus. Oh, hallelujah. Nasikia moyo wangu umejawa na furaha. Hallelujah. Daudi wakati mmoja alimpa Bwana utukufu katika Zaburi 34. Katikati ya vita, in the midst of war and conflict,